Unapata kuna vitu vimevunjwa kule kando, unapata kuna vitu vingine vinahitaji kutolewa.
Ndulange kuya. Sindu ingi
Inamaanisha katika maisha yako ama katika maisha ya mwanadamu unapatanga kuna uovu katikati matone na malabaria.
thayũ wa mundu. Ithia ve nai katikati wa nthi.
Sasa inahitajiki mtu aliye na uwezo.
Ya mundu ino
Maana andiko linasema nini?
maandiko measya
Usiku watu walipokuwa wamelala, naye adui akaja akapanda magugu.
utuku ila andu mekomete mumaitha
Kama magugu ndiyo uovu ile ninayoongelea.
okavanda na ule munene.
Bwana sana, ninapoongea operation fangia uovu, ina maana ingine, kabla utoke kwa ibada ya leo, chochote kilichopandwa na mashetani, kilichopandwa na warogi, kilichopandwa na watu wa dunia, leo tutakifangia.
Amen. Amen. Operation wona nyogi utumika utumika leta bani kwa maiko leta bani kwa
Ninasema leo kifagiliwe, ninasema leo kifagiliwe, ninasema leo kifagiliwe, na kupatikane amani katika maisha yenu.
na Mungu
Mmoja nisaidie na amina mzuri. Bwana sana.
Amen.
Maana unapata na makadone makadona na varia, kuna wachawi. Maana andiko linasema hivi pale nje, ukiangalia Ufunuo 22:15, pale nje kuna mbwa na wazinzi na wachawi na waabudio masanamu.
Maandiko masema yanza 22:15. Bayanza bengi. Ai. Ai. Mathaitha wĩimũ.
Wayatabe ngui ni ile ingi zitumikali masatani ni aoi na aina kuna wachawi na wazinzi na ilalai na waabudio masanamu.
Ewe. Na ala mathaitha wĩimũ.
Leo wote wafagiliwe kwa jina la Yesu. Hata kama ni magonjwa wamekusukumia, hiyo ni uovu. Leo tutawawekea mitego iwategukie wenyewe. Wale waliokutegea mitego wakasukuma uovu katika maisha yako, inasema leo ni mwisho.
Asesiwane muthia.
Leo nitakuwe fagio. Leo tuna haleluya, inaitwa operation fangia uovu.
Tuone ita operation yotuto.
Yani makuilile maindo, yani makuizie misiko mala bulesa mala sukali mala siongoya mangi yokuya Mungu na kitunguu kije kake. Sema sio mimi.
Seti.
Hiyo tunaziondoa ili maisha yako isimame katika jina la Yesu. Mami amesema ilitendeka sawa sawa na neno la nabii.
Yekikia uwo uona ndeto ya mwathani.
Si ni yeye ametushuhudia.
Sio watu kuhusika.
Nikamwambia by usiku, naye kijana hao amerudi katika jina la Yesu.
Na moyo tuko nake.
Na mimi nasema by usiku, yale mabibi waliokusukumia, wakasukumia watoto wako, wakasukumia nyumba yako, yote yafanyiliwe leo. Maana kuna masaa inafikanga, inabidi tuvalie sura zingine, inavalia makando na mazaila katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Ya Yesu. Ngai
Nataka kuhangaisha ovyo ovyo, na mnikumbushe nipange operation ya mwisho ya kumaliza mpaka sijui tutaiweka Friday hii ama hiyo ingine, inaitangwa ya anointing ya kumalizia. Anointing zinakuanga tatu. Bwana sana.
Mauta methia atatu.
Huyo tutakuwa, maana andiko linasema nini? Second inasema ya kwamba ataka huyu ni kina Jezebeli na Ahabu, kama upanga wa Nazaeli utampita,
Maandiko measya. Ethĩa ũvuvi wa Israeli nĩ ũmũvĩtũka.
yani utamupitia, utamupitia, yani ni umupitia, yani.
Ethĩa ũkamũvĩtya.